King Davo Voice Master, vipi kiongozi wa King Davo Voice Master kutoka mjengoni mwa Save Talent Media House of kwa jana bwana Diamond Platnumz kuonekana kwenye jukwaa kubwa sana nchini Ureno, vipande fulani cha Portuguese au vipi. Tamasha hilo pia lilianzishwa na African Nation liliongozwa na Chris Brown na kadhalika, pia wasanii mbalimbali. Diamond Platnumz alipiga show kubwa sana na wasanii mbalimbali, lakini lengo husika lifanyika pia kuinua mziki wa Afrika kwenda kimataifa zaidi. Pia lifanyika ndani ya siku mbili kwenye kiwanja hicho cha Portuguese nchini Ureno. Diamond Platnumz alipiga show bao kubwa. Mtu msikize Diamond Platnumz jinsi gani alivyonyanyua mashabiki, jinsi gani alivyoleta vibe.
Sing it with me. Let me hear you. Sing for me. Sing for me.
Diamond Platnumz alikuwa msanii pekee sana kuperform katika jukwaa hilo nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Ilibidi mtafute Marioo Toto Baddest au pia na masto kibao pia Code 99 hapa kutoka mjengoni mwa Save Talent Media House. Je, Marioo, unadhani kwa uchache wa wasanii kutoka nchini kwetu Tanzania kwenda kuperform kwenye majukwaa makubwa kama hayo, katika stage kubwa kama hizo, je, unadhani kitu gani kinaleta tofauti? Nchini Nigeria pia wametushinda sana katika majukwaa mbalimbali, wana focus sana katika majukwaa makubwa kama hayo pia. Je, unaelezea vipi Marioo Toto Baddest? Hebu tuambie Marioo.
Kuna mtu mmoja alishawahi kuniambia kitu, nikajaribu kufikiria nikaona kweli. Unajua tofauti ya sisi na wenzetu. Wenzetu hata Nigeria unakuta kuna wengine wanaishi London, wengine si wanaishi wapi, wasanii na wana hits. Unaelewa vizuri. Lakini sisi Bongo hapa wote tuko hapa Dar. Unaelewa vizuri. Hata kuna wengine labda walikuwa wanaishi huko Mwanza ndio chimbo lao, wengine huko huko huko. Hata huko wasanii wa Mwanza watakuja Dar, ndio kwenye sababu wengine watakuja hapa. Kwa wote tuko hapa. Kwa hiyo unakuta hata mtu anaona bwana huyu nikimpa shavu inakuwa yote tuko hapa hapa tunakutana kidimbwi. Unaona vizuri? Ndio kitu kinachokuwepo, lakini pia wenzetu ni Wanyamwezi, wana ile uchungu na taifa. Unaelewa? Sisi hapa kila mtu anajiangalia tu, mimi mwenyewe, mimi na ugali wangu, mimi na ugali wangu. Anajipambania yeye, ndo anapoona kwamba ninapambania taifa. Kweli iko hivyo, lakini kuna namna ya kulipambania taifa pia kwenye upande wa kusupport watu wengine. Unaelewa? Lakini nafikiri kubwa ndo hilo. Chengine brothers pia nao wanahofia na madogo yenyewe nao siku hizi haeleweki, unaelewa vizuri. Ndio maana wenzetu wanakuwa wanatuzidi. Yeah.
Unavyomsikia Marioo Toto Baddest jinsi gani alivyoelezea social nzima Tanzania, jinsi gani tuna kunja design fulani. Tulikuwa na Marioo kwenye Code 99 tuko mjengoni mwa Save Talent Media House. Au vipi wiki ijayo au tutakuwa nani wa interview, usitoke usibanduke. Kama mwanangu jisubscribe, subscribe. Also ni yule King Davo Voice Master. Au unaweza kunipata kwa page yangu ya Instagram kwa jina King Davo Voice Master, au Twitter pia kwa jina King Davo Voice Master. Bye bye.